Niambie pesa ilikuwa ngapi hata ningekutumia.
Ilikuwa 200.
Ilikuwa 200.
200 peke yake.
Namba ni ile tu.
Eh.
Sawa sawa, nitakutumia kwa hiyo namba. Na by the way, na kuna observation nime observe kwa hii nyumba yako.
Eh. Eh. Eh.
Hii marriage yako siko poa.
Tena kweli.
Eh? Aka sichana ulipata. Aka ka young mother.
Eh.
Asubuhi nilimwacha kazi. Naona wakati ulikuwa unaningojea hapa, nilimwacha ndio huyo anaosha vyombo, anachota maji, hata huwa anatamani kuingia kwa hiyo nyumba yenu. Alafu saa hii tunaongea hivi.
Hii ni maajabu.
Hakuna maji. Hii ashachota maji. Wewe uko mbele sana, ulipata bibi mzuri.
Eh, madhe kweli, eh.
Ulipata bibi mzuri haki.
Kujikaza tu.
Haki wasichana wote wakikuwa kama hivyo, young mothers wanaingia kwa ndoa, wanajua kupalilia hii, wanajua kufanya hivi.
Kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana.
Eh, itakuwa tu sawa sana. Mi nampenda sana. Uende ufikishie salamu zangu na nimwambie tulikuwa tuna wewe.
Le monde part en couille. Non.
Sawa.
Na next time nataka tuende church na yeye.
Mtaenda tamwambia.
Sawa, mwambie Sunday ajitayarishe mapema, simwachi.
Sawa sawa madhe.
Haya.
Sawa. Ai, baby, hizi ni gani?
Babe, karibu.
Nakuja hapa napatana na masufuria kwa mlango. Sasa hizi ni gani, baby?
Hey, babe, nimechoka.
Yaani nyumba inakaa sijui vitu ziko wapi. Ana.
Babe, si nimechoka.
Sasa baby, hizi ni gani? Mpaka kitunguu nakaa nazo kwa kiti. Hii ni mambo gani baby kweli? Nasifiwa huku nje vile niko na bibi mrembo hapa na kumbe hata kwa nyumba hakuna kazi.
Imagine.
Hmm? Baby, how come mimi nasifiwa huku nje vile niko na bibi mzuri na nikifika hapa kwa nyumba tunaachilia.
La ilaha.
Pole, nimechoka babe.
Ah, babe, sasa hii ni nini? Babe, panga hii nyumba. Hii ni kazi gani? Panga hii nyumba. Hii ndio inatuma hata huwezi panga nyumba. Hakuna wakati mwingine tunanunua kwa hii nyumba. Hii mambo gani sasa? Kazi tu hapa.
Le monde part en couille.
Kama tu hapa mimi
Non.